Haya ndo yale majina ambayo yaliondoka hapa nchini Tanzania, nikizungumzia Simba Sport Club ambapo waliweza kusafiri kwenda Kongo kucheza dhidi ya AS Vita. Kumbuka ni hatua ya makundi ambapo Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, goli likifungwa na Chris Mugalu. Hebu tujikumbushe tu yale majina ama kikosi cha Simba ambacho kiliweza kuondoka hapa nchini Tanzania na kwenda kwa ajili ya mchezo huo. Lakini pia leo nitakuwa na mchambuzi wangu Sadiki na tutazungumzia mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita. Ni kwamba aliondoka Aish Manula, Beno Kakolanya, Ali Salim Juma, Shomari Kapombe, Joshua Onyango, Pascal Wawa, Ibrahim Ame, Erasto Nyoni, Peter Mduhwa, lakini pia Kennedy Juma, Gadiel Michael, Mohamed Hussein Shabalala, Tadeo Lwanga na Jonas Mkude. Pia Ral Bwalya, Saidi Ndemla, Mzamiru Yasini, Luis Miquissone, Hassan Dilunga, Ibrahim Majib, Clatous Chama, Bernard Morrison, Francis Kahata, Medi Kagere, Miraja Thuman, Chris Mugalu na Junior Lokosa. Hiki ndo kikosi ama ni majina ambayo ya wachezaji waliweza kuondoka hapa wa Simba kuelekea pale Kongo na kuweza pia kufanikiwa kuibuka na ule ushindi wa bao moja. Sadiki, habari ya wewe na vipi unazungumzia mchezo wa jana, kwako wewe ulikuwaje?
Bwana, kwanza mimi kwangu mimi kwanza habari iko freshi, niko poa, niko Mungu anasaidia.
Ndio.
Tumekutana tena katika siku hii ya Jumamosi tukiudadavua kuchambua mpira kati ya Simba na AS Vita klabu bingwa hiyo.
Ndio. Ndio, klabu bingwa hatua ya makundi.
Ehe, hatua ya makundi. Kwa mimi kama mimi, kwa nilivyoona game na nilivyoona hiyo squad, mwalimu ameamua kupeleka squad nzima kwamba hakuna tena kisingizio kwamba si fulani nani fulani nani fulani nani, kajua umuhimu wa mchezo wenyewe, kwa sababu ukizingatia wanacheza ugenini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua ukienda ugenini unatafuta kama sio kufungwa basi utafute sare. Na ukishindwa kushinda upate angalau sare.
Sawa sawa. Sare ili kubebe.
Umeona, sio kufungwa kabisa, ili kubebe kwa matokeo ya kwa game zitakazofuata hapa nyumbani.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa jana mimi niwapongeze Simba kwanza, wamekwenda kwa heshima, wamewaheshimu nani ya AS Vita.
AS Vita.
Umeona, wameingia katika mchezo wakiamini kabisa moja kwa moja kwamba chochote kinaweza kafanyaje kikatokea, na katika kila mchezaji jana aliyepewa nafasi alionyesha uwezo wake, ameonyesha nia ya dhati ya kupambania klabu, ameonyesha nguvu ya kuipambania nini logo ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba wachezaji wote wa Simba jana waliweza kujua nini umuhimu wa ule mchezo na waliweza kufahamu Watanzania wanataka kitu gani, na niweze kusema tu moja kwa moja kwamba kwa jana mimi niwapongeze.
Ndio. Wa mechi. Ndio. Ndio. Na sio. Kikosi cha Simba ambacho kilianza tulimuona kama kawaida Aish Manula, Shomari Kapombe, Hussein Shabalala, Onyango, Wawa, Lwanga, Chama, Mzamiru, Mugalu, Bwalya, lakini pia na Miquissone. Vipi hii game, kwa sababu tunaamini kwamba kwa nini kocha hakuweza kumwanzisha Morrison na akaweza kumweka Mugalu, lakini pia Mzamiru naweza nikasema akawanzisha, kwa sababu Morrison tukiangalia ni mchezaji ambaye anajua soka la Kongo, sawa eh? Ilikuwa unaweza ukawaza kwamba kocha aliwaza nini?
Kwanza kabisa mimi nampongeza kocha.
Ndio.
Kocha ukiangalia ni kocha ni mgeni, umeona bwana amekuja pale. Na imani hao wachezaji waliocheza Simba ni wale wale ambao wamepeka Simba makundi. Ukiangalia labda Kasolo ni wachezaji wachache tu ambao wameingiza kama labda Chris Mugalu, sidhani kama kwenye ile mechi.
Ndio. Yupo na Lwanga nadhani.
Na yani hapo ni Chris Mugalu na huyo Lwanga sijui Lwanga ndio kupo, naona naweza kusema ni ingizo jipya.
Lwanga. Na Miquissone pia tumekuta.
Unaona kuhusu na Miquissone, okay. Na kuhusu nini anazungumzia kwamba kwenye mchezo wa kuwapeleka makundi.
Okay, sawa, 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 sawa.
Ukizungumzia kuhusu Morrison kuwajua vizuri AS Vita, hiyo si tatizo. Najua sijui sidhani kama atakuwa na match fitness nzuri ya kuingia kwenye ile game, umeona bwana.
Ndio. Ndio.
Mimi ninachompongeza mwalimu ameanza na wale wale ambao wamepeleka timu hatua ya makundi.
Ndio.
Kwa hiyo kuhusu swala la Morrison kumjua sijui nani, kwa sababu anajua vizuri, anajua hilo si tatizo, mradi tu timu unaangalia timu ina perform vipi, kwa sababu hata Morrison kwenye mechi za hapa za klabu bingwa hadi wanaingia kwenye hatua hiyo ya makundi, hakuwepo na sidhani kama alicheza mechi nyingi, sina kumbukumbu hiyo.
Hakuwepo nyingi. Na hapana.
Ila kwa jana mimi sioni doubt yoyote kwa mwalimu kufanya kile ambacho amekifanya. Mimi nampa pongezi tu na ushindi umepata.
Na sio. Sawa, lakini pia kuna changamoto, tuna Simba ya mwaka juzi katika klabu bingwa tuliona kwamba alikuwa ni Simba ambaye anafunga, lakini pia ilikuwa ni Simba ambayo ni nzuri kwa ya Aussems. Sasa kocha huyu mpya kweli anaweza akaleta changamoto katika mechi zinazo, kwa sababu nadhani ni home and away. Anaweza akaleta mabadiliko.
Kwa mimi nasema kwa mguu alioingia nao Simba hatua ya makundi, umeingia na mguu wa kulia ambao ni mguu mzuri tu na unaweza ukawafanya wao wakaendelea kutembea na mguu huo huo kuelekea kwenye mafanikio. Umeona bwana?
Au sio? Ndio.
Na ukiangalia ukiniambia kwamba kikosi cha kilichopita cha Simba kilikuwa kizuri, lakini ilikutana na Vita ambayo iko vizuri zaidi.
Ndio, kweli.
Unaona, kwa sababu ukiangalia Vita walikuwa wako bora zaidi, yani wako vizuri zaidi kuliko hii Vita sasa hivi.
Sawa sawa.
Umeona?
Ndio. Na wengi waliingia, mashabiki wa Simba waliingia wakimtazama sana Clatous Chama, lakini jana ameonekana Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanapoteza sana mipira. Hii nayo unaizungumzia vipi?
Ukimzungumzia Chama mimi naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye mimi acha niseme niwe mkweli, Chama huwa anawekaga taifa. Umeona?
Sawa.
Taifa Chama ndo nyumbani kwake. Lakini ukiangalia game zote ambazo Simba ameperform nje, Chama anakuwa ni wa kawaida sana.
Ndio.
Umeona?
Sawa sawa.
Lakini jana mwalimu alikuwa na sababu zake za kumwacha mpaka amalize dakika 90. Lakini kwa mwalimu mwingine ambaye ana mashaka na timu yake, Chama angekuwa anamtoa mapema na kuingiza sababu nyingine ambayo ingeweza kumpa matokeo zaidi.
Ndio, ndio. Tanzania One Manula jana tumeona amewasave sana Simba. Vipi, hebu tunaweza tukamzungumzia vipi?
Manula anaweza kusema ameendeleza muendelezo wake. Unaona, kwa sababu hakuna anaye doubt kuhusu uwezo wa Manula.
Sawa sawa.
Manula ameendeleza yaani ameendeleza pale alipoishia.
Sawa. Au sio?
Umeona? Manula ni kipa bora na ni kusema Tanzania 1 it's okay, ni Tanzania 1 kwa sababu michomo aliyokuwa jana ingekuwa sio yeye, magoli yako mengi, yani mengi mengi.
Nilikuwa nakula tatu dakika za kipindi cha kwanza sana bwana.
Kwa kwanza goli ziko nyingi tu, lakini save za Manula zimesaidia na zimeweka salama Simba mpaka hapo kupata hilo goli moja.
Sawa. Shomari Kapombe ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia jana walikomaa japo kidogo alionekana nao kulemewa. Naye vipi uwepo wake? Tunamtazamia vipi mbele?
Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri. Unaona, na kwamba game kama kukataa kwa sekunde chache ni kawaida kwa mchezaji, kwa sababu mchezaji huwezi kuwa ukaperform 100% kwamba ni uwezo umecheza hivi utaendeleza mwendelezo, kuna kupwaya kidogo.
Ndio.
Lakini Shomari Kapombe kwa mechi za mbele, mimi na imani hamna fullback namba 2 kama Shomari Kapombe.
Kapombe. Captain Zimbwe Junior Juma Hussein Shabalala jana alizidiwa mpaka tunamuona Miquissone anashuka anakuja kumsaidia na anapanda. Hii vipi, anatakiwa ni mchezo tu au inakuwa vipi nayo?
Hiyo sasa kwa mimi naweza labda ni kwa mchezaji ndio pale pale kwamba ku lose kiwango kipo na kulingana na watu ambao unakutana nao.
Ndio. Au sio?
Umeona? Ujue kimo cha Shabalala, ukiangalia kimo cha Miquissone na watu wanakutana nao AS Vita ni watu ambao kwanza Vita wana speed.
Ndio. Sawa.
Wana speed wakiamua kutoka wanatoka kweli. Umeona, ndio maana ukaona hadi nani Miquissone anashuka kuja kumsaidia Zimbwe kukaba tuseme, unaona.
Yeah. Kukaba ndio. Yeah.
Kwa simlaumu sana Zimbwe, kacheza kwa uwezo wake, kwa sababu hata kama amecheza hivyo ndo hakuna makosa ambayo yamejitokeza mpaka kusababisha labda Simba kufungwa au kufanyaje.
Yeah.
Kwa kiufupi tu waendelee kumwamini, ni mchezaji mzuri na kila mtu anajua hilo.
Na sio? Babu Onyango naye jana kidogo katulia. Tumeona mipira ya juu akiwa na Sergio Pascal Wawa, lakini pia Lwanga naye kakichafua sana. Hii combination ya hao watu watatu umeionaje kwa upande wako?
Combination ya Lwanga huyo na ukiangalia kuangalia huku nyuma Onyango na Pascal Wawa, japo wao wanasema oh si umri si nini, lakini mimi naona kwamba ile imekaa njema.
Lwanga mwali.
Endapo atapata muda zaidi wa kucheza pamoja katika mashindano haya kuendelea, mimi nadhani watakuwa vizuri zaidi, watakuwa imara na watakuwa na ukuta mzuri tu ambao unaweza ukawafanya wao kuwa na clean sheet nzuri huko mbele.
Na sio? Ndio. Ndio.
Umeona kuhusu Lwanga ni game yake ya kwanza anacheza na Simba ya klabu bingwa kama sikosei.
Ndio.
Amecheza vizuri, ameperform vizuri na umbo lake ni aina ya watu ambao walikuwa wanatakiwa sana hata kwenye hizi timu zetu hizi, watu ambao wawe nao kulingana na timu ambayo unakutana nayo, kwa sababu watu wameshiba, mtu wa miraba minne na shule kwa anaifanya pale jana kakichafua vizuri tu.
Ya. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo pengo la Jonas Mkude lipo, umeona, kwa sababu naye Lwanga na mistake zake ndogo ndogo karibu na goli, labda unakuta anafanya vitu ambavyo havina nini sana, sio havistahili katika mechi muhimu kama, lakini cha kushukuru Mungu kwamba ameperform vizuri, ameclear makosa yake palipotokea makosa amefanya, ameclear vizuri na akaendelea kuwa bora, akaendeleza ubora wake mpaka dakika 90 zinamalizika, Simba ameibuka na ushindi.
Kadi kadi. Ndio. Ndio. Havistahiki. Ndio. Ndio. Nimeona Mzamiru Mugalu Bwalya combination nayo hii ilikuwa vizuri japo kidogo kwa Mugalu alikuwa anajaribu, kwa sababu ukiangalia kama kipindi cha kwanza Simba waliingia kwa walikuwa wanazuia, wanabaki sana nyuma, mshambuliaji ni mmoja kule, lakini wengine wanakuwa na kwa mpira wanapopata Mugalu anakuwa anautuliza na wapandisha hivi na hivi. Hii nayo inaweza ikaleta madhara katika mechi nyingine za Simba.
Mugalu kama Mugalu ni mchezaji mzuri, lakini naye mimi nadhani sema labda ni injury za muda mrefu ambazo zinamfanya awe hivyo, kwamba kiwango kupanda na kushuka.
Ndio.
Umeona, kwa jana sawa akafanya akatimiza majukumu yake, lakini niliona Kuanza kwa Kagere ingekuwa ni bora zaidi kwa Simba, umeona, kuliko kutokea sabu.
Ndio.
Lakini hata ilivyotokea sabu tuliona yani ile muda mchache alipata mpira Kagere, tuliona mishemishe zake, tuliona speed yake, tuliona kasi yake, tuliona uwezo wake Kagere.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mugalu unaweza kumhukumu kulingana labda na mchezo aliocheza jana, lakini vile vile naona kama anacheza kwa tahadhari kubwa sana kulingana na majeraha aliyokuwa nayo.
Kweli.
Umeona, unaona mchezaji ambaye ana injury za tuseme sio ya muda mrefu au ya muda mfupi, sio okay, lakini mchezaji bado ambaye anahitaji kupewa muda zaidi ili aendelee kukava zaidi na zaidi, kwa sababu sidhani kama ana mechi nyingi sana Mugalu zaidi ya kutokea sabu na kuingia kutokea sabu.
Ndio. Ndio.
Jana ndo mechi ambayo yeye ameanza.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, tuliona Meddie Kagere ameingia na alitoka Clatous Chama. Vipi pengo la John Raphael Bocco? Jana kulikuwa na umuhimu wa mechi hii, hili tutalizungumza katika kipindi kinachofuata. Hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Kama bado huja subscribe, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tukutane tena katika kipindi kingine, na hapa nilikuwa na Sadiki Abdallah, mmoja kati ya wachambuzi wa kutoka hapa hapa Talent Online TV. Ni Sport Hit. Hebu